Wakaayin min nabiyin, na ni mara ngapi kwa mitume waliopita, qatala ma'ahu, alipigana pamoja nao, ribbiyuna kathir, watu wengi katika umma wake, ulama, wanazuoni wenye ikhlasi. Fama wahanu, hawakudhoofika, lima asabahum fi sabilillah, kwa kile kilichowapata katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wama dhaufu, wala hawakupata udhaifu. Ma wahanu, hawakuwa waoga. Lima asabahum, kwa kilichowapata, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wama dhaufu, wala hawakudhoofika. Wamastakanu, wala hawakuwa wanyonge. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yuhibbu sabirina, anawapenda wenye tabia ya kuwa na subra. Mara utasikia Allah anawapenda wenye kumcha, mara anawapenda wenye kufanya ihsani, hapo anawapenda wenye kusubiri, kwa sababu ni miongoni mwa akhlaq za Muislamu subra. Na subra inagawika katika sehemu tatu. Kuna kusubiri juu ya yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu. Hii ni subra ya kwanza. Yaani Mungu amekataza ulevi, amekataza zina, amekataza riba, amekataza haramu, amekataza hivi vitu vyote mwanadamu anavipenda, lakini vimekatazwa. Kwa hiyo kuviacha kwake kunahitaji nini? Subra. Kuna watu wanatajirika na riba, kuna watu wanatajirika kwa ulevi, kuna watu wanapenda zina, kuna watu, lakini sasa kuja kuziacha vitu hivi, moyo wako unaona kama umepungukiwa. Do, napata hasara siku hizi bwana, siuzi pombe. Siku hizi bwana sikopeshi tena kwa riba, na hali yangu imekuwa ngumu. Unaona kama umepungukiwa, lakini unatakiwa usubiri, uvumilie. Na hii ndio inaitwa asabru ala ma maasiyatillah, kusubiri juu ya maasia, uvumilie. Alafu kuna subra juu ya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, swala, saum, zaka, yote haya yanahitaji subra kuyatenda. Uache mambo yako yote, ufunge duka lako uje msikitini, uache shughuli zako uje msikitini. Sasa hivi umeacha chakula chako nyumbani, unakaa unasaumu. Unaacha shahawa zako kwa sababu Allah amekukataza katika mchana wa Ramadhani. Inahitaji subra, haihitaji subra? Sasa kuna wengine inawashinda, do, masaa mawili tu hawezi kukaa bila mdomo kuchakua. Na inahitaji subra. Alafu subra ya tatu, ala aqdarillah, kuvumilia juu ya mambo ambayo Mungu ameyakadiria kwako, kama kupata kilema au maradhi au misiba mbalimbali au matukio yetu ya vifo, ufukara. Mwenyezi Mungu amejalia wewe unatafuta kazi mpaka leo hujaipata, kadari ya Mwenyezi Mungu. Vumilia, kuwa na subra. Umepata mtoto mlemavu, vumilia, kadari ya Allah. Umepata mke mkorofi, vumilia, kadari ya Allah. Umepata mume, dhambi zetu nini? Wa israfana, na israfu zetu. Israfu ni nini? Madhambi tunayajua, lakini israfu ni mtu kufanya kitu zaidi ya kipimo chake, ndio israfu. Umezidi, umeipindukia ule mpaka wa jambo, ndio israfu. Sasa madhambi mengi mtu anapoyafanya huwa ni israfu. Mfano, Mwenyezi Mungu si kila mmoja amempangia riziki yake, lakini ukamuibia mwenzako, huwa unataka nini zaidi ya kile alichokupangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika riziki yako. Kwa hiyo hiyo tayari ishakuwa nini? Israfu.
Kwa sababu hukutosheka na kile ambacho Allah amekupangia kama riziki yako, unataka tena hata cha mwenzako uchukue wewe. Kwa hiyo umeshaingia katika israfu. Allah amejalia wewe una mke wako, umeshaoa, lakini unamtaka mwanamke mwingine wa zinaa, umeshafanyaje? Israfu, kwa sababu wako unaye. Allah amejalia biashara yako inakwenda, lakini sasa ukataka na kuwadhulumu wengine, tayari umeshaingia. Kwa hiyo kila dhambi utaona unaingia katika israfu, kwa sababu unachupa mipaka zaidi ya pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje, amekupa. Ndio maana wanasema rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina, ya Rabbi tusamehe makosa yetu na israfu yetu katika mambo. Ndio maana katika toba Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu juu ya nafsi zao. Ndio dhambi hizo. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu kwa sababu Allah anawasamehe wote madhambi yote, innahu huwal ghafurur rahim. Ighfir lana ya Rabbi, tusamehe dhunubana, makosa yetu, wa israfana fi amrina, na israfu zetu tulizozitenda katika jambo letu. Wathabbit aqdamana, na zitie nguvu nyayo zetu, miguu yetu wakati wa vita, yani tusikimbie. Tathbitul qalbi, yani mtu kustedi akawa strong katika vita, asiwe ni mwenye kukimbia. Ndio wathabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin, na tunusuru juu ya watu waliokufuru, tunusuru juu ya makafiri.